Salamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili, tukiangazia riwaya ya Nguu za Jadi. Muhtasari ni wa sura ya 4. Sura hii inaanza kwa kujuzwa kuwa mawio yalibisha hodi na kukawa kumekucha. Naye Mangwasha alikuwa ameamka kukabiliana na uhalisia wa mambo. Mwanawe Kajewa akawa analia kutokana na mazingira yale mapya, huku Sayore akitaka kujua iwapo mama yao alikuwa amewabebea sare za shule. Aliwatuliza kwa maji ya matunda. Tukumbuke kuwa hawa walikuwa wanakimbilia usalama baada ya kuhangaishwa na moto usiku uliotangulia. Hatimaye Mangwasha alitoka ndani ya kanisa na kukazuka majibizano kati yake na watu waliokuwa hapo nje ya kanisa. Baadhi walitaka kujua alivyoingia mle kanisani, huku wengine wakimuona kama binafsi ambaye hasingewafungulia wengine kujisitiri ndani ya kanisa. Lonare alifika pale kanisani asubuhi asubuhi akiandamana na Sauni na Sagura pamoja na askari waliobeba bunduki. Polisi waliwatia watu wale kiwewe wasijue ni kwa nini wamekuja pale. Lonare aliwahakikishia kwamba walikuwa wamefika kuwalinda. Bidii ya Waketwa inadhihirika hapa tena, kwani wao ndio walioimarisha mtaa wa Matango uliokuwa kichaka hadi ukawa hadhi ya sasa. Lonare aliwashauri wasiondoke mahali pale hata wakitakiwa na watawala, kwani ni lazima wapiganie haki zao. Lazima warudi katika mtaa wa Matango. Masimulizi ya akina mama wenye hoteli yanadhihirisha yaliyojiri usiku ule. Walikutana na vijana waliokuwa wamebeba mageleni matupu yenye harufu ya petroli. Wakaingia kwenye gari jekundu huku sauti ya mwanamke ikiwauliza iwapo wamemaliza kazi. Hatimaye gari lile likaondoka kwa kasi. Wanashuku vijana hao ndio waliouanzisha moto huo. Mangwasha anadadisi kuhusu gari hilo jekundu, ila hakuna hata mmoja aliyeweza kuona nambari ya usajili kwani kulikuwa na giza. Mangwasha aliondoka upesi kwenda kumjuza Lonare aliyoyasikia. Shughuli yake inakatizwa na ujio wa Chifu Mshabaha. Polisi, mkurugenzi wa ardhi mjini Taria na Mbwashu wanawasili. Kilichomshangaza zaidi Mangwasha ni Mbwashu kufika pale tena kwa gari la polisi. Mbwashu alikuwa mfanyabiashara tajiri na fisadi aliyeshirikiana na vigongo ijini katika kufanya magendo. Alikuwa akiendesha magari makubwa makubwa. Mkurugenzi wa ardhi alikuwa amefika pale ili kuleta pole zake kwa watu walioathirika na mkasa wa moto. Hotuba yake ilikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa umati wenye ghadhabu na hata msaada wa chakula, dawa, mablanketi na mahema aliyoahidi ukapigwa vikali. Ilimlazimu Lonare kuingilia kati ili kutuliza umati kwa kuwaomba wasikilize mkurugenzi huyo. Katika kikao kile ilidhihirika kwamba usajili wa wapiga kura huenda ndio uliokuwa kichochezi cha masaibu yaliyowakumba. Walitaka serikali kuwapelekea msaada huko huko Matango, kwani walidai wao sio wakimbizi. Ujio wa Mbwashu katika kikao hicho uliwatatiza akina Mangwasha na Mbugulu hadi wakawa wanashuku kwamba yeye ndiye aliyekuwa kwenye gari lile jekundu lililoonekana usiku huo uliotangulia kule Matango katika nyumba ama wakati nyumba zilipochomwa. Kadhalika, Mangwasha aliona kama alifika pale kwa shughuli za kibiashara. Mbwashu aliondoka pale bila kusema neno lolote. Kioja kingine kilitukia ghafla alipofika pale mkewe Mtemi Lesulia Nazia kwa gari aina ya pickup lililosheheni vyakula hasa vya watoto. Ukarimu wake uliwashangaza watu kwani hayakuwa mazoea yake kuwatembelea watu wenye matatizo. Hatimaye mahema yaliletwa na baadhi ya watu wakaanza kuyaezeka. Kadhalika, msaada wa chakula na maji uliletwa. Mangwasha alionekana kushawishika kwamba Sagilu alihusika kufukuzwa kwao Matango. Alimtolea Lonare sababu zake za kuamini hivyo huku akimsimulia kisa cha vijana walioonekana na mageleni ya petroli. Sauni aliporejea kutoka kwenye shughuli jioni ile, aliwahamisha watu kurudi kwao Matango ili wasilale pale kanisani tena. Naye Mangwasha alivunja utamaduni wa kwao na kuwahutubia watu wa kwao huku akishangiliwa sana na wanawake wenzake. Hatimaye wote waliafikiana kurudi Matango, mahema yakabomolewa na wakaingia katika baraste kuu wakiimba nyimbo za kila aina. Watu wengine waliungana nao wakiwemo walevi na hata vibaka. Walipofika Matango, walipandwa na jaziba. Wakaendeleza nyimbo zao huku wakiwatusi waliowachomea nyumba zao. Wakati huo huo, Lonare alikuwa akiishi katika mtaa wa Majengo. Alifika akiwa na watu wengine wakiwa na maafisa wa polisi. Watu wa Matango walipona Lonare amefika walitulia. Lonare alijituma kuendea mahema ili watu waweze kuyaezeka pale. Ilipotimia saa 2 za jioni, mkuu wa kitengo cha jinai alifika pale na wanapolisi kwa madai ya kuleta ulinzi. Alikabiliwa na ghadhabu ya Sauni na Sagura waliomtaka kuondoka kwani hawakutaka ulinzi wake. Mangwasha aliyekuwa amesaidiwa kusimika hema lake alikumbuka barua ya Mrima aliyokuwa ameipata kwenye bahasha yake. Barua ile iliashiria kwamba aliyekuwa ameandika ni mtu ambaye Kiswahili hakikuwa lugha yake. Barua haikuwa na mpangilio maalum na ilichanganya herufi kubwa na dogo. Hata hivyo, Mangwasha aliweza kutambua kuwa barua ile ilitoka kwa mwanamke na ujumbe wake ulikuwa wazi. Alimwonea mumewe Mrima huruma kwani hakujua hatari iliyokuwa inamkabili kwa kujihusisha na wanawake wale. Siku 3 baada ya Waketwa kurejea Matango, vijikaratasi vingine vilisambazwa vilivyowataka kuhama eneo lile ili pajengwe soko kuu la wachuuzi. Hata hivyo, ujumbe huo haukusema soko hilo lingejengwa na nani. Katika mazungumzo ya Lesulia na Sagilu, alimhakikishia kwamba mambo yote yalikuwa shwari na kwamba alikuwa amemtuma Sihaba kukagua ujenzi wa ua. Hatimaye akaondoka kwenda Matango kujua hali ilivyokuwa. Sagilu anapigwa na butwaa anapokaribia Matango na kuliona gari jekundu lililochomeka likiwa limezingirwa na umati wa watu, na anapoona kiatu chekundu inamdhihirikia kwamba Sihaba atakuwa taabani, ndipo anakimbia kupiga ripoti. Halaiki ya watu ilikuwepo, iliwataka polisi wamwachilie Sihaba wamtie adabu wenyewe. Sagilu anapoona Mangwasha na wengine wakimwendea anaingia garini na kutoweka. Bugulu anamtolea Mangwasha tahadhari ya kumwachia wanaume Sagilu wamshughulikie kwani Sagilu ni mtu hatari. Wazo hili anakubaliana nalo, ila anasema kwa vyovyote vile ni lazima Waketwa wasimame dhidi ya dhuluma za mahasidi wao. Katika kikao cha Waketwa wanaamua kuwasilisha kesi mahakamani kuhusu kufurushwa kwao na kuchomewa makazi yao. Wanaamua kumchukua mwanasheria Mwamba kama wakili wao. Sauni na Sagura hawajui ni vipi hadhi yao inamhusu Sihaba. Hapo ndipo Sauni anawasimulia Lonare na Sagura kisasili kuhusu Kuumbwa kwa mwanamke. Alitaka kueleza kwa nini dunia ina wanawake waovu kama Sihaba. Anasimulia kwamba mwanamke wa kwanza kuumbiwa Adamu aliitwa Lilith. Huyu alikuwa ubaya sana kama mchawi ambaye hakufuata masharti ya Adamu. Kutokana na hasira aliruka na kutoweka asionekane tena. Huyu ndiye aliyezaa mashetani na mapepo wabaya waliosheheneza ulimwengu na uovu usioeleweka. Baadaye Mungu alimuumba Hawa wa kwanza. Huyu naye alibeba vishawishi vyote vya tamaa zote duniani. Adam alikuwa amemwona Mungu akimuumba mwanamke huyo, jambo ambalo lilimkirihi sana kiasi cha Mungu kumchukua. Hatimaye Mungu alimuumba Hawa wa pili. Huyu pia naye pia ana mapungufu yake na mambo mengi mabaya yanasemwa kumhusu. Sauni analinganisha Sihaba na Lilith kutokana na uovu wake. Kesi ya kufurusha kwa Waketwa bado iko mahakamani. Lonare anaamini kwamba Sagilu na Sihaba walihusika katika kufurusha kwao, ila akaamua kuwa mwenye subira. Akaamua kusubiri hadi kesi itakapooamuliwa. Hata baada ya kuona ujenzi wa ua ukiendelea kutekelezwa na watu binafsi, Sihaba alifika ofisini kwa Chifu Mshabaha akionekana mwenye ghadhabu. Hakusubiri kupishwa na yeyote wala kumsalimu yeyote. Alifululiza moja kwa moja hadi ofisini kwa Chifu Mangwasha. Alipomwona alishangaa nili Alifululiza moja kwa moja hadi ofisini kwa Chifu Mangwasha. Alipomwona alishangaa ni lini alipotoka kituoni pa polisi alikokuwa amezuiliwa. Akampigia Lonare aliyemfahamisha kwamba Sihaba aliachiliwa pindi tu baada ya watu kuondoka pale kituoni. Baada ya muda mfupi, Chifu Mshabaha alitoka afisini huku akiandamana na Sihaba aliyemkabidhi bahasha nyeupe huko nje na hatimaye wakaagana. Mangwasha aliingiwa na hamu sana ya kutaka kujua bahasha ile ilihusu nini. Uchambuzi wa sura ya nne unaendelezwa katika video ya pili.